Nimewaiteni hapa ili kutoa taarifa fupi juu ya matokeo ya mtihani wa taifa wa kidato cha sita kwa mwaka 2025 katika mkoa wetu wa Mwanza. Itakumbuka kwamba mtihani wa kidato cha sita mwaka 25 katika mkoa wa Mwanza ulifanyika na halmashauri zote 8 zilifanya mtihani huu na vituo 39 vilihusika katika mtihani huu. Mtihani ulifanyika kuanzia tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka 2025 hadi tarehe 26 mwezi wa 5 mwaka 2025 na matokeo yake yametangazwa tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2025. Mkoa wetu wa Mwanza ulisajili jumla ya watahiniwa 5767. Waliofanya mtihani walikuwa ni watahiniwa 5690 sawa na asilimia 98, na watahiniwa 77 hawakubahatika kufanya mtihani kwa sababu mbalimbali ambao ni sawa na asilimia 2. Matokeo kwa ujumla yamepanda kwa mwaka 2025 ukilinganisha na matokeo ya mwaka 2024 katika mkoa wetu, ambapo watahiniwa waliopata daraja la kwanza jumla yao ni 3013 sawa na asilimia 53. Kwa hiyo ni nusu ya watahiniwa wetu wote kwa mwaka huu wamepata daraja la kwanza ikilinganishwa na watahiniwa 2890 sawa na asilimia 50 kwa mwaka uliopita. Kwa hiyo waliopata division 1 wameongezeka kwa kiwango cha asilimia 3 ukilinganisha na mwaka uliopita. Aidha, ufaulu kwa watahiniwa waliopata daraja la kwanza hadi la tatu umeongezeka kufikia asilimia 99.8 kwa mwaka 25 ikilinganishwa na 99.7 kwa mwaka 24. Lengo la mkoa ni kufikia asilimia 100 ya ufaulu, yani kutoka daraja la kwanza hadi daraja la tatu. Nimewaita kwanza kuwashukuru sana walimu, maafisa elimu wa ngazi mbalimbali, wataalamu wa sekta ya elimu ngazi ya mkoa, ngazi za wilaya, walimu na shule zote ambazo zilishiriki katika mtihani wa kidato cha sita na kutuletea matokeo mazuri ya namna hii, kwani ufaulu wetu kwa daraja la kwanza hadi la nne umepanda hadi kufikia asilimia 99.92. Kwa hiyo malengo yetu ya kufika asilimia 100 mwakani tunaona kabisa yanaenda kutimia. Aidha, nizipongeze shule tatu. Shule ya Sengerema Sekondari, ambayo Sengerema Sekondari wametuheshimisha sana katika mkoa wa Mwanza. Wao wana division 1 504, wana division 2 59, wana division 3 1, hawana division 4 wala hawana division 0. Kwa hiyo kwa niaba ya serikali mkoani ni upongeze uongozi wa Sengerema Sekondari kwa jitihada kubwa walizozifanya. Aidha, niwapongeze wazazi na wanafunzi waliofanya mtihani kupitia shule hii Sengerema Sekondari. Niwapongeze pia Msumba Sekondari kwa sababu kimkoa wamekuwa nafasi ya pili na matokeo yao ni mazuri sana. Aidha, niwapongeze Bwiru Girls ambao kimkoa wamekuwa nafasi ya tatu wakiwa na matokeo mazuri sana. Lakini pia katika mkoa wetu wako wanafunzi watatu kutoka Sengerema Sekondari ambao wamepata division 1.3, ndiyo division ya kwanza kabisa. Kwa hiyo ninawapongeza sana wanafunzi hawa watatu, na tutaandaa sherehe yetu ya kuwashukuru na kuwapongeza walimu na wanafunzi ambao wamefanya vizuri. Lakini pia iko division 1.3 kutoka Msumba Sekondari. Kwa hiyo walimu pia wa Msumba Sekondari ninawapongeza sio tu kwa ufaulu na kuwa nafasi ya pili kimkoa, lakini pia kutoa mwanafunzi ambaye amepata division 1.3. Kwa hiyo kwa niaba ya viongozi wote wa serikali mkoa wa Mwanza, nitumie fursa hii kuwapongezeni sana wataalamu wa sekta ya elimu kwa usimamizi wenu makini, afisa elimu wa mkoa, katibu tawala wa mkoa, lakini maafisa wote wa elimu wanaokusaidia mpaka ngazi ya wilaya.
kwa kazi nzuri ambayo wameifanya, walimu wetu na wanafunzi na wazazi kwa ujumla. Serikali katika mkoa wa Mwanza tutaendelea kusimamia sekta ya elimu vizuri, na pia tumshukuru sana rais wetu na kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuimarisha miundombinu ya sekta ya elimu, na hivi sasa tunaona matokeo mazuri kabisa katika mkoa wetu wa Mwanza. Mwanza itaendelea kufanya vizuri katika sekta ya elimu na katika sekta nyingine. Siku zote Mwanza tumekuwa tunaongoza, na hayo ndiyo malengo yetu. Asanteni sana.